Right, we preparing very, very well for this important game for us and even for the country, to represent the country. And hopefully tomorrow we can do a very good game and we can achieve a good result as well.
Good game and to achieve good results. Questions? Yes, Maheka.
Coach, habari. How do you know ASAS team in terms of their previous games and experience for them? And from the last tournament you play in Tanga, team shows very good performance, but the challenge was to put the ball in the net. How do you prepare to see changes from the coming game, especially for tomorrow game?
Hello. Honestly, we don't know too much about this team. We have some little bit information, but even they don't play now. We're starting and it's a new season, a new game. But hopefully, I think it's a good team. We respect a lot. And we will see what happens tomorrow inside the pitch, but we don't have a big knowledge for the team. For the second question, yeah, the most important in football is to put the ball in the net. First game we did very well, we scored 2 goals. Second game, we missed chances, but it's football, it's our third game, competitive game we play. It's normally we are in a process to building this identity for the team, my style of play again, but we will prepare, we will work, we have room for improvement, especially in the latter, in finishing, and I hope tomorrow we can be more clinical, we can score goals.
Yes.
Coach, congratulations for the team. But it seems you're managing Young Africans, the finalists of CAF Confederation Cup last season, and you are going to play in a CAF Champions League. The team had never entered in the group stage for the last 20 recent years. Is it giving you a pressure being in a such tournament of CAF Champions League with such a record?
Very good pressure, positive pressure. It's a responsibility to play for this jersey, to play for this fan, and for a big club how is Young African. But pressure is not because it's normal. A big team must play every year in international competition, and we have the mandate to be the most high possible in this competition. And for sure, for Yanga is a goal to achieve something in the Champions League. I think it's a big wish for fans, for management, for staff, for players, everything to do well in Champions League. But we are a professional and we must manage the pressure, no? To get in the good side.
Another question? Let's turn to Nickson Kibabage kwa niaba ya wachezaji. Kesho mko ugenini lakini mko nyumbani dhidi ya ASAS Djibouti Telecom. Kwenu mnaingia namna gani wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu salama mpaka siku ya jana, kila mchezaji katika hali nzuri, na ni advantage kwetu sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla, kwa sababu mechi kama hii tutakuwa tuanze away, tunachezea uwanja wa nyumbani, kwa hiyo tuna imani.
Tuna imani kwa mchezo wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze kwa ujumla, tutawafurahisha wananchi kwa kuwa mchezo uliopita tulipoteza, mazuri mwalimu ameona na mabaya ameona, ameyafanyia kazi, na imani mchezo wa kesho utakuwa bora.
Swali kwa Nixon akiwakilisha wachezaji Nduguru.
Kibabage, kwanza hongereni. Lakini wewe kama mchezaji ni mara yako ya kwanza unacheza Champions League na sasa hivi ukiwa na kikosi cha Young Africans, wewe binafsi kama mchezaji unategemea kuachieve ukiwa na Young Africans hasa zaidi huku kwenye mashindano ya Champions League?
Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni dream kubwa ambayo imetimia na kucheza mashindano haya pia hususan kwa sisi ya vijana wa Kitanzania ni ndoto kubwa na proud na hicho kitu. Kwa na imani kwa ukubwa wa Dar es Salaam Young Africa nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi.
Yes.
Asante. Nixon, inavyoonekana nje ya pitch ni kama vile mnakwenda kukutana na dhaifu zaidi kwenye mchezo wa Champions League. Ninyi wenyewe kama wachezaji, asas mnapoijadili na mnapoweza kujiandaa binafsi kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu, mnajiandaa kwa namna gani? Kwa sababu watu wanaona ni kama kesho mnakwenda kushinda zaidi ambavyo pengine inawezekana nyewe mnavyojadili mkiwa kambini.
Sisi hatumdharau mtu kwa sababu mpaka timu inacheza Champions League ni timu bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao wameonekana kule ni mabingwa. Kwa hiyo hatutaweza kuwadharau, tutacheza ile mechi kwa serious na maelekezo ya mwalimu ili mradi tuweze kupata matokeo na kuwafurahisha wananchi.
Yes.
Kibabage, baada ya mechi ya Simba ambayo ilikuwa ni ya fainali ile ya Ngao ya Jamii, mashabiki walionekana kuwapongeza licha ya kupoteza. Ni message gani ambayo mliinterpret kama wachezaji baada ya tukio lile?
Ni message nzuri kwa sababu wali appreciate kile kitu ambacho tumekifanya katika ule mchezo na walikuwa na imani na timu yao kwamba inaweza kupata matokeo, ila waliamini kuwa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tukapita tumepoteza kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha katika mchezo wa kesho. Waendelee kuwa na moyo huo huo sasa.
Naomba kama kuna maswali tujadili mchezo wa kesho na si vinginevyo tafadhali. Cheto.
Kibabage, ninavyojua timu za ukanda wa juu hasa Djibouti, Ethiopia ni wazuri sana, ni technical gift, mafundi sana wa mpira, lakini sio kwenye kasi. Mtakabiliana nao vipi? Kwa sababu ni wajanja wajanja sana.
Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu kwa sababu sisi hatujui ila wao wanaijua. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Wao ndio itabidi wajifunze kupitia sisi kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi hatuwafahamu. Kwa sisi tunachukulia kwa wazuri kwenye upande huu, sisi tupo tayari kuwakabili kwa njia yote.
Swali moja la mwisho kama lipo. Swali moja la mwisho. Coach, have a good luck.